Kuna watu mmekaa hapa vitu haviendi. Kuna watu mmeolewa na wafalme wa kijini. Kila unapokuwa umesinzia, kamata huyo. Kuna watu mkiwa mmelala mnafanya mapenzi na majini. Kuna baadhi ya watoto wa kike mko hapa, mara nyingi mnapokuwa mmelala kwenye vyumba vyenu mnafanya mapenzi wenyewe kwa kufanya masterbatio, na kwa sababu hiyo mahusiano yanakataa. Kwa nini? Umeolewa na mfalme wa kijini, mfalme ambaye anafanya mapenzi na wewe kwa njia ya masterbatio. Unapokuwa unafanya masterbatio unajiona uko mwenyewe peke yako, lakini kuna mfalme yuko mahali anafanya mapenzi na wewe. Na kuna vijana mko hapa mnapokuwa mmelala mara nyingi mnafanya masterbatio. Wiki hii inamaliza kila kitu. Unafanya masterbatio ukiwa umesinzia, ukiwa na mtu mahali unaanza kuvuta hisia. Uko na mwanaume ambaye, uko na mwanamke ambaye ulimuona njiani ama sehemu fulani ukampenda. Unapokuwa nyumbani ama bafuni ama chumbani unaanza kufanya masterbatio. Masterbatio ile inapiga kichwa, akili zako zote zinapotea. Nataka nimuue huyo nyoka akutoke leo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amepanga uwe rais wa nchi ya Tanzania siku zinazokuja, mfanya biashara wa siku zijazo. Masterbatio, say fire!